Ndita. Nikasema sawa tu, maana kuna dawa mimi nimeshawahi kupewa na wazazi wangu, chloroquine, ulikuwa uwezo ukaimeza huku nataka mpaka wakukabe shingo, lakini tulipokunywa tulipona, hatukurudia tena. Nipata moja zinakuja, piga piga. Nikasema kumbe ukihubiri pamoja na bakuli la sadaka linakufuata hapo hapo. Wapendwa, tuhubiri. Wapendwa, tufanye nini? Tuhubiri. Vijana tutumike kwenye eneo la kumtumikia Mungu, tuhubiri huko. Msihangaike na kufikiria sana ujumbe. Nimeanza nikasema chochote unachokiona kinatosha kuwa nini? Ujumbe. Nilipoelezea safari ya Mwanza kutoka kwenda Dodoma, Dar es Salaam, Kigoma, nikasema iko na safari nyingine, uwe unajua haujui, iko safari ya kutoka duniani kwenda mbinguni. Lazima kule utakwenda, na tutapokwenda kule mbele kuna njia zinagawanyika, zinakuwa ngapi? Mbili. Nyingine inaenda pabaya, nyingine inaenda pema peponi. Chagua. Wakati huo wengine wanaleta soda na wanaweka chini, nasema niwekeni pembeni. Injini inaenda. Bajeti ya kununua soda iliishia. Toka hapo pale Itigi. Nilifika Dar es Salaam, mheshimiwa huyo baba mchungaji, japokuwa hatuishi kwa hayo. Haleluya. Tunaishi kama watumishi wa nani? Wa Mungu, wanaozingatia wito. Haijalishi ni wito wa namna gani na ni mazingira gani. Usihangaike, nirudie, usihangaike ujumbe, msikose ujumbe. Nikupe ujumbe mwingine rahisi sana. Siku moja nikamkuta kijana amevua kiatu sokoni namna hii. Akawa anazunguka anasema, kiatu, kiatu na matatizo. Wewe kiatu. Sasa wakafikiri mlokola amehuka. Kiatu kiatu, wewe kiatu, anazunguka na kiatu na shida. Wewe kiatu na bwana. Jamani twendeni, jamani. Anasema kiatu. Kiatu. Baadaye kiatu. Ulipokuwa dukani haukuwa na vumbi namna hii, ulikuwa unang'aa. Kiatu. Ulipokuwa dukani haukuwa umepinda hivi, lakini leo umepinda. Kiatu. Anasema kiatu. Baada ya watu wamejaa wengi, wamefurika, akasema ndivyo ulivyo wewe. Wakati Mungu anakuumba haukuwa hivyo. Ulizaliwa sio mvutaji wa sigara, leo unavuta sigara. Haukuwa leo mlevi, haukuwa kahaba, leo wewe ni kahaba. Geuka, Mungu anataka uletee hali uliyokuwa nayo alipokuwa anakuumba. Watu wakamwelekea Yesu kwa wingi sana kupitia ujumbe wa kiatu. Jamani, nahangaika nini? Wengine wanataka mimi utumishi mpaka nikasome. Ni hivi jamani, ni hivi. Tairi ya baskeli haiwezi kawa tairi ya transigu kudish. Tairi ya pikipiki haiwezi kawa tairi ya katapila. Tairi ya katapila haiwezi kawa tairi ya nini? Ya ndege. Pamoja na kwamba ni kubwa. Nini ninachozungumzia? Shuleni wanaenda ni kama kublashi blashi vitu ambavyo tayari wengine wanasema viko started, viko on ndani yako. Vijana tumtumikie Mwokozi. Leo hatuna vijana wahubiri, leo hatuna mabinti wanaenda kufungua makanisa. Wale wa mama, ndio maana nimesema Ana Lazaro mpaka leo yuko wapi? Dar es Salaam. Mchungaji ameanza akiwa binti, anamhubiri Mungu, leo ni mzee kama mama zangu hao, lakini anasema nitashindana mpaka dakika ya mwisho nikimtumikia Bwana. Vijana tukubali kuitika wito wa kumtumikia Mungu, kuwa watumishi wa Mungu bila kuangalia kuna nini. Leo wengine mkienda dakika tu chache unapiga simu, baba, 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 unataka msaada.
Saidie nini? Halafu kumbe linakuwa ndio lengo la wewe kufanya nini? Kuenda. Maana nikienda wataniletea makande. Wapendwa, swala la makande ni swala la baadaye sana. Lenga kwanza nini? Utumishi. Yona alisema nitupieni wapi? Baharini. Nitupieni kwenye maji. Nikiishi Kristo anaishi, nikifa ni faida kwa nani? Kwa Bwana. Nenda vile vile, na ukienda vile vile, Mungu anawapenda sana wanaojitoa vile vile walivyo. Huwa nyuma yao anakujaga, huwa anawaonekania. Usije ukaona wazee mpaka imefika hapa leo, mpaka wakati mwingine na kachombo nafanyaje. Wapendwa, walikotokea hawa wazee mimi nawafahamu. Wametoka kwenye makoti kama yale ya kulindia migambo ya usiku, toka juu mpaka hapa lina mpasuo mmoja huku kama wa mende, halafu suruale huku. Kaa nao vizuri, watakueleza. Wamama hawa wameambiwa nitahubiri ujumbe wa Mungu anaweza. Nisisikie mtu anasema hatujanywa hata uji. Hao ukikaa nao vizuri watakwambia. Maana siwezi nikasimama nikaeleza madhaifu ya nyumba yangu. Madhaifu ya nyumba yangu ni madhaifu ya Mungu wangu. Kwa hiyo siwezi nikasema jamani, utumishi ni shida. Wakati mwingine hata kula. Alikuwa ananieleza mzee Busumu amewahi kutoka Shinyanga vijijini, anakuja kuhubiri Nzega, chai ilikuwa ni miwa na mihogo njiani, nayo ni ya kuomba kwenye mashamba ya watu, ambaye leo ni makamu wa nini? Wa askofu mkuu. Huwezi ukaamini. Amekunywa chai ya miwa huku naanza kufyonza iko hapa. Na zamani, kwa sababu zamani hizo watu walikuwa wote wazuri, hata wasioingia kanisani. Ukiona shamba la mihogo, wewe kaa hapo, using'oe uondoke. Wewe chutama, ng'o hapo, vunja vunja, kaa kula. Hata wakikukuta hamna shida. Unasema huyu mtu ana nini? Anajisevia, hali sio nzuri tumboni. Ndio maisha wameishi kwenye wito, hata wanapofika hapa leo. Leo sisi vijana tunataka ukishakata tu jembe moja Prado, ukikata tu mara moja VX. We, hii ya wapi hiyo? Wewe iko wapi? Hata tu kwenye kienyeji kule ukulima wa kawaida utakata tu jembe moja tayari majunia 800. We kanuni gani? Yakobo asingeliandika uvumilivu kwa mvua ya kwanza mpaka na ya nini na ya mwisho, uvumilivu. Lakini turudi vijana, tumtumikie Mungu kwenye nyumba ya nani? Ya Mungu. Kubali kuwa chombo cha aina yoyote vile ambavyo kifua na unaona kafanye. Mtu mmoja alipigie makofi mazuri, halafu mwingine tumpigie Yesu makofi mazuri. Kama wakati wangu unaniruhusu naendelea jukumu. Okay. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, tukamtumikie nani? Mungu. Kesho nitafundisha somo la Roho Mtakatifu. Jichukulie kitabu hiki mfano wa kitabu ambacho ni kitini, kina peji kama 23 kwa gharama kidogo. Kuna vitu vingi, usiache kujichukulia, chukua. Kuna vitu vingi, muda wetu ni mchache, hatuwezi tukamaliza. Hivi mimi naanza kuona kama kambi linafanya nini, limeisha. Kesho nitakuwa na somo la muhimu sana, Roho Mtakatifu. Nitazungumza kwa kadri ambavyo Mungu atakavyotujalia. Naomba tusimame kwa miguu yetu.
Nalifurahi waliponiambia twende nyumbani kwa Bwana. Amen. Kwa ni furaha kuwemo nyumbani pa Bwana, si ndio wapendwa? Kama umebarikiwa sema amina.
Namshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo tena. Nikawa naongea hapo nikasema, jamani, situimbe hata kidogo sasa, watu tutoke kwenye bahasha, kwenye nini, ili mioyo ikae sawa jamani, si ndio? Maana mimi mwenyewe hapo nimekaribishwa bado si
Nyumbani mwa Baba pamejaa uzima, nyumbani mwa Baba pamejaa amani. Wazinzi na walevi, waongo na wachawi wamejificha hekaluni mwako Bwana. Uwatupe nje, wafichue, wang'oe Bwana, uwatupe nje. Wanalitesa kanisa, wanapinga kazi yako, wanapinga uweza wako. Wanalitesa kanisa, wanapinga kazi yako, wanapinga huduma yako. Wakujue wewe ni Mungu, Mungu wa miungu, Bwana wa mabwana. Wakujue wewe ni Mungu, Mungu wa miungu, Bwana wa mabwana. Watumishi wa uongo, manabii wa uongo, mawakala wa shetani, Yesu wapindue katikati ya watakatifu, Bwana watengwe, wakujue wewe ni Mungu, Mungu wa miungu, Bwana wa mabwana. Wakujue wewe ni Mungu, Mungu wa miungu, Bwana wa mabwana. Wafichue, wang'oe Bwana, uwatupe nje, wafichue, wang'oe Bwana, uwatupe nje.
weka huko. Asante. Gele au ni summarize somo la vyeo na madaraka kanisani. Vyeo na madaraka kanisani, ndani ya kanisa. Naomba tu nigusie, hata kama ni kwa kugusia. Leo kunakuwa na ugomvi na vurugu mechi nyingi ndani ya makanisa. Ndani ya makanisa kwa sababu ya watu kutokujua mipaka yao. Vurugu mechi zinakuwepo. Leo unakuta kanisa linaharibika. Unajua tu kwa nyakati za hatari kuna watu ambao kanisa kuharibika kwao sio shida. Yaani wanaona sio shida kabisa. Ogopa sana kuharibu kazi ya Mungu, ogopa sana kuharibu watu ambao Kristo amewanunua msalabani. Kumbuka hawa watu wamekombolewa kwa damu ya Yesu, sio kwa fedha. Maana kama ni fedha ungeweza kulipa fidia. Maana fedha kila mmoja anaweza akaitafuta. Lakini kwa damu ya Yesu, ukimharibu mtu ambaye amekombolewa kwa damu ya Yesu Kristo, unalipa nini? Mimi naendelea, si neno lilikuwa limeshaombewa jamani. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikaenda mahala nikakuta kuna mtu alikuwa anasumbuliwa sana na manguvu ya giza. Alipokuwa anasumbuliwa na manguvu ya giza, wakatokea waliotokea. Wakaanza kumwambia huyu mchungaji wako mbaya, mchungaji wako ameasi, sijui amefanya vitu gani. Wakamshawishi shawishi, hamia uje kwetu. Wakamshawishi kwamba hao waliokuombea. Wakati amemuombea pepo zikatoka, alikuwa na mapepo ameshindikana. Matokeo yake yule mtu Wakamchukua. Alipoenda kule kumlea wakashindwa. Akakaa siku mbili tatu, mwisho wa yote yule akarudi nyuma, zile pepo zikamrudia. Hebu niambie, mbele za Mungu inaonekana. Unajua wapendwa, naomba tumuogope Mungu. Hii kazi ni ya Mungu, sio ya kwetu, sio ya mtu fulani, ni kazi ya Mungu mwenyewe, ni mpango wa Mungu wa ukombozi juu ya wanadamu. Mungu amekupa neema na cheo kanisani. Usikubali kutumiwa na adui kuleta uharibifu. Usikubali kuwa mharibifu ndani ya kanisa. Usiende kwa sasa wewe ndio unalianzisha kusema watumishi wa Mungu vibaya, kuwanena vibaya. Hapana. Naomba tufanye kazi ambayo Mungu ametuitia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kazi za wazee wa kanisa. Tulisoma maandiko Matendo ya Mitume 20:28, lakini tukasoma na Petro wa kwanza sura ya 5 kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 4. Biblia inasema ya kwamba Petro anaagiza, anamwambia mimi niliye mzee mwenzenu, lichungeni kundi lililoko kwenu, mkalilishe kundi lake Bwana alilolinunua kwa damu yake. Sio kama watu wanaojifanya mabwana juu ya mitaa, kujifanya wakubwa. Kumbuka, uongozi wa kiroho ni kutumika. Uongozi wa kiroho sio kubeba mabega. Uongozi wa kiroho sio kujifanya kwamba sasa wewe umeshakuwa mkubwa. Ndio maana Yesu akasema katika Mathayo, akasema hivi, mkiisha kuyafanya yote, semeni sisi ni watumwa wasio. Tumefanya tu yale yaliyotupasa kuyafanya. Lakini leo ndani ya makanisa kunakuwa na vurugu mechi. Unakuta mzee wa kanisa anataka kupindua mchungaji. Ushawishi unaingia, watu wanashawishiwa, wengine wanatoka, wanatawanyika, na wengine wanashindwa, wanakosa pa kuelekea. Matokeo yake wanarudi walipokuwa walipotoka kwenye dhambi. Wapendwa, kuna kudaiwa, kuna kulipa damu za watu. Ninasema hii kwa ujasiri kabisa kwamba kuna kudaiwa, kwa sababu Yesu amewaleta, halafu wewe unawaharibu, unawasababisha warudi. Hii tunatoka tunakwenda wapi? Hatumuogopi hata Mungu, hatumheshimu hata Mungu. Tuone kwamba hii kazi ni ya Mungu, hata kama ni watu wamepishana, nani na nani wamepishana, lakini wakati wanatafuta suluhu, hawa kondoo wasio na hatia. Unajua, hebu sikiliza, wakati Yesu wanamkamata, walipomkamata akawaambia, na hawa kondoo wasio na hatia waacheni. Maana ule mziki ulikuwa unamhusu Yesu mwenyewe, haukuwa unawahusu hawa. Kulifundisha kundi. Nilizungumza machache kupokea wageni, nikaeleza msiwaachie wachungaji. Kazi ya wachungaji, ya viongozi ndani ya kanisa ni kusimama pamoja na mchungaji kutimiliza maono. Maana aliyeitwa pale ni mchungaji, mwenye maono pale ni mchungaji, mwenye mzigo na ile kazi ni mchungaji, sio wewe. Amina zilisafiri. Unajua leo hii ngazi inatumiwa vibaya sana na adui. Na adui ameshagundua, anasema tafuta wazee wa kanisa. Unashangaa siku mbili tatu wazee wa kanisa wanalianzisha, hatumtaki huyu mchungaji, hatumtaki, hatumtaki. Ulimuita wewe? Kama imekushinda si utoke tu polepole na wewe ukalianzishe. Yaani nenda tu na wewe mtaa wa pili, uende na wewe ukaanze kanisa. Sio ulete vurugu kwenye kanisa la Mungu. Ninajua wengine unakuta amekuja yuko tu mguu upande, ehe, ngoja tuone. Ah, kwa kweli huyu mchungaji, kwa kweli huyu mchungaji. Wewe u nani wewe umhukumie mtumishi wa mtu mwingine? Wewe support maono yake. Umeshindwa, aga. Mwambie baba, mimi nimeshindwa na sera zako. Naomba ruhusa yako, mimi naondoka. Kwani ukiaga atakuzuia?
Tumekuja hapa wageni na kiongozi wangu wa vijana hapa. Tukimaliza tutaaga. Jamani, tunaondoka kwa amani. Mimi nifikia hatua wa shirika fulani hivi, tena karibu kwaya nzima, wakaingiliwa tu za kuingiliwa, wakaanza mara wako kule, wameenda kusali kule bila hata taarifa. Ndivyo hivyo unakuta mtu ni kiongozi kanisani anatoka tu bila kuaga. Amesikia sijui kuna mkutano wa sijui kafanya nini, hata haagi. Basi wakaanza kusali kanisa moja huko Kenya, wakawa wanavuka mpaka wanaenda. Nikasema okay, haina shida. Mwisho wa yote akaja kuaga. Sasa kuna kijana wangu ambaye nilikuwa nampenda, namtrain kuhubiri Injili, mwinjilisti safi. Akaja, alipokuja akasema mimi naona niondoke. Nikamwambia ehe, umeamua kuondoka? Eh, haya. Akasimama kwa ujasiri akasema tangu amekaa hapo kanisani hajawahi kukutana na mafundisho ya kumkuza mtu, ya kumjenga mtu kiroho, ya kumfanya mtu asonge mbele kiroho. Ulizokaa hapa hujawahi. Akasema sijawahi. Tena naongea yuko serious, kakunja uso. Hajawahi kukutana na mafundisho ya kumkuza mtu kiroho. Nikamwambia Mungu akubariki mwanangu. Nikamwambia asante sana na kutakia safari njema huko unakoendelea. Mahali ambapo unakwenda kukua kiroho, neema ya Kristo iwe pamoja na wewe. Tena nikamwombea na kumwombea, nikamuomba radhi, nikamwambia pole. Kumbe siku zote tumekaa nafikiri kwamba tunakulea vizuri kiroho, kumbe hupokei kitu. Leo umepata mahali pa kupokea chakula cha kiroho, ukue kiroho. Asante sana mwanangu, nenda kwa amani. Aliondoka. Nini kilitokea? Ameenda amekaa siku mbili ngapi, kikaumana. Kilipoumana akatoka hapo. Kwanza akaachana na mke wake. Siku nyingine mimi niko kwenye basi na safari zangu nikamuona. Unaenda wapi? Kanianza mwenyewe, mama, unajua niliachana na binti yako. He. Nikashtuka. Mliachana eh? Ilikuwaje? Ah, si unajua tena. Nini nini, na mke wake alikuwa na huduma ya uimbaji. Haya, wakaachana na mke wake, wameachana, ameshafunga na ndoa nyingine. Huyo ndio alikuwa anatafuta mafundisho ya kumkuza mpaka anapozungumza sasa hivi. Hayuko kwa Yesu, ila yuko kwenye dini za Bwana asifiwe. Lakini Yesu hayupo. Unafikiri kuna Yesu gani wa kuacha mke na kuoa mke mwingine? Hayupo. Mungu anachukia sana kuachana. Anachukia kuachana, na kuna kuachana kwa aina nyingi. Kuna wengine wanakaa pamoja lakini walishaachana. Mwalimu wa somo hilo atafundisha huko mbele ya safari. Ngoja nisimuingilie mwalimu wa somo hilo. Si useme amina. Hebu muulize mwenzako, ndoa yako iko hai au iko hoi? Muulize, mlishaachana au hamjaachana? Wazee wa kanisa ni washauri wa mchungaji kwenye mambo ya kiroho. Ndio maana wanatakiwa kuwa watii na wanyenyekevu. Ibrania 13:17. Naomba usome hapo. Ni washauri wa mchungaji katika mambo ya kiroho. Nilitoa mfano nikasema, sawa, nisikae sana mahali, nikimbie kimbie tu eti wapendwa Mwisho kabla sijaonyeshwa kadi nyekundu. Maana hapa kuna karatasi sijui ilishachorwa ya dakika 5, kila anayesimama unashangaa tu imeshaonyeshwa, sijui ndio imeisha na kuisha. Hebu niambie zimebaki ngapi? Be? Ah, yeye aniambie bwana. Zimebaki ilikuwa saa 11 na dakika hizo, saa 10 na dakika hizo mpaka saa 11 na dakika hizo. Bado dakika kidogo kama dakika 20 hivi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kazi ya wazee wa kanisa kusimamia kazi za kikanisa.
Sijui kuna nini, kuna nini, kuna jambo gani jamani, kuna ujenzi, kuna nini. Wazee wa kanisa wakasimamie. Acheni kuwafanya wachungaji kuwa kama vibarua. Mchungaji akaombe, atafute ujumbe, aje kusimamia na ujenzi. Akija aje kwa hiari yake na kwa wajibu wake kama baba. Mnanielewa wapendwa? Hata kuitikia ni kazi. Kazi ya wazee wa kanisa kusimamia machangizo, matangazo kwa ridhaa ya mchungaji. Kusimamia machangizo, kusimamia matangazo na kutekeleza mipango ya kikanisa ambayo imeidhinishwa na mchungaji. Amina. Kesho kutwa na mimi nimesema nakimbia. Haya, kazi nyingine ya mzee wa kanisa ni kupokea maono kutoka kwa mchungaji na kuyatendea kazi.
Amen.
Hamna.
Amen.
Kuna wengine wanasomeka hamna badala ya amina.
Amen.
Kupokea maono kutoka kwa mchungaji. Acheni kupingana na wachungaji. Unakaa na wewe una kundi lako, unakaa na wewe una kikundi chako. Mkigoma mmegoma, mchungaji naye ametuchosha. Hapana. Kazi ya mzee wa kanisa kuhudhuria vikao vinavyoitishwa na mchungaji, na hamruhusiwi kufanya kikao chochote bila ridhaa ya mchungaji. Leo kuna watu unakuta wanafanya vikao vya nyumba kwa nyumba huko. Unakuta walikuwa wamekaa wazee wawili watatu, wamekaa wazee sijui wangapi wangapi huko, vikao ajenda zenyewe ni za uharibifu ndani ya kanisa. Kama ni kikao chochote, hata kama kingekuwa cha kumtegemeza, hata kama kingekuwa ni cha maendeleo ya kanisa, lazima mchungaji apate taarifa. Hata kama hayupo, kuna dharura. Siku za leo tuko kwenye teknolojia, mpigieni simu, mwambie baba kuna 1 2 3. Amina, hazipo hapo. Maana watu wanaendesha vikao kimya kimya. Usifanye kikao bila ridhaa ya mchungaji. Wazee wa kanisa ni wachukua mzigo pamoja na mchungaji. Wachukua mzigo pamoja na mchungaji. Kufundisha neno kwa kibali cha mchungaji. Msigombanie madhabahu. Amekupa kuhubiri, shukuru. Hajakupa, piga kimya. Nashukuru kiongozi wa vijana anafundisha watu huko kwenye madhabahu za huko nje ambazo hazina magomvi. Sio kwa sababu madhabahu tu nyingi tu, unaenda kwenye magenge, halo, kama tulivyoelezwa hapa, kiatu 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 kiatu, injili inatembea. Msigombanie madhabahu. Hebu tuangalie mipaka ya wazee wa kanisa. Yaani mimi napita pita tu, mengine naruka, mengine naenda. Mmoja nifungulie Nyakati ya Pili 26:16 mpaka 21. Naomba hilo andiko tulisome.